Mpenzi mfuatiliaji wa Bin Haji Media. Ninayekuletea matangazo haya ni mimi Bin Haji, nyuma ya kamera Juma Mrisho. Leo tupo katika nyumba ya mzee mmoja ambaye tumekuja kufata historia yake na labda pengine atatueleza wapi ameanzia hadi leo hii tumekuja kukutana naye, nini amepitia, changamoto gani katika maisha yake. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Juma Haji Ali.
Mzee, leo tumekuja kukusalimia lakini pia kutaka historia ya maisha ambao pengine kabla ya sisi kuja wazee wetu, pengine kutokana na umri wako mwanzo, kabla ya sisi kuzaliwa, labda wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kilindi.
Na baada ya hapo tunasikia sikia kwamba zamani ilikuwa mnafanya kazi mjini katika majumba ya Wahindi. Wewe ulianzia wapi, baharini au labda pengine nawe ulikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa Wahindi?
Nilikuwa miongoni ya kufanya kazi na Wahindi.
Ilikuwa kwaje mpaka ukafika kwa Wahindi?
Wakati huo sisi tulikuwa wadogo, alafu wazee wetu ndio wakatupeleka huko mjini kufanya kazi.
Kwa hiyo zamani ilikuwa hakuna masuala ya shule nini?
Hakuna.
Sasa labda pengine wewe ulianza kufanya kazi kwa Wahindi ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 15 hivi.
Na ukafanya kazi kwa muda gani?
Muda sina hakika, kwa sababu ilikuwa sifanyi kazi ya mwezi ikaisha. Kwa Wahindi mimi sifanya kazi hasa, kwa sababu ilikuwa siwapendi hasa ile kufanya kazi mle ilikuwa. Kwa sababu wananipa watoto kwenda kulia Forodhani, na mimi jambo hilo ilikuwa silipendi.
Ndio. Mzee alikuwa akachukia ulezi huyu. Alikuwa akachukia kupewa watoto na Wahindi, jambo ambalo hakulipenda, kwa hiyo ikamfanya akaacha kazi. Sasa mzee Juma, kitu chengine labda tulikuwa tunatamani kujua, wewe baada ya kuacha kazi kwa Wahindi, harakati gani nyingine ulifanya ya kimaisha mpaka pengine ukawa unapata au ulifikia hatua ya kufunga ndoa, labda pengine kwa mahari yako ukajenga, mpaka ukafikia hatua ya kumiliki ndoa na nyumba yako, za maisha gani ambao wewe moja kwa moja baada ya kuacha kazi ya Wahindi ulijiingiza?
Mimi moja kwa moja kwanza nilijifundisha gari. Baina ya kujifundisha gari ilikuwa sifanyi kazi ya kuweza kupata kwa mshahara, ilikuwa kazi ya kutwa. Nende kibaruani,
Ndio.
nipakie nazi nanunua gari, alafu ndio napata kile cha kutumia.
Ndiyo. Sasa kwa hiyo hapo baada ya kujifunza gari ukawa unafanya kazi za kutwa, na hapo ndipo ambapo ulikusanya kusanya ukamiliki mahari.
Hapana. Mimi baina ya kusha kujifundisha gari ilikuwa ya tajiri. Hiyo gari ilikuwa ya tajiri. Kwa hiyo tajiri ilikuwa sisi anatutuma tukichukua nazi wakati ule bado wa manga wangalipo.
Ndio.
Tunachukua nazi huko upande huu tunapeleka upande huu, tunakwenda kupakia kuni tunapeleka mjini. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yenyewe hiyo.
Ndio.
Sasa baina kusha tukaona mimi maendeleo madogo, nikaanza wakati 74 ndio Michenzani ishaanza, ndio nikaenda kujiunga Michenzani kufanya kazi ya
Kwa hiyo mwaka 74 ndo miaka ambao wewe ulikwenda uka
74 kujiunga hapo Michenzani.
Ndio. Sasa kwa wakati huo, mnamo mwaka huo ambao umeusema, wakati umeenda kujiunga Michenzani ulikuwa umeajiriwa, si ndio?
Na ilikuwa nimeajiriwa hapo.
Mshahara ulikuwa kama shilingi ngapi? Tupo kwenye kusikiliza historia ya mzee Juma na kukumbusha kusubscribe chaneli yetu, kwani hiyo ndio ngao yako. Nyuma ya kamera Juma Mrisho, fundi mitambo Suleiman Haji Juma. Tunaendelea na interview yetu fupi na mzee Juma. Mzee Juma, uligusia suala la kazi mnamo mwaka 1974, wakati huo majumba ya Michenzani ndio yanajengwa. Tulikuwa tunahoji kuhusiana na mshahara wako ulikuwa ni shilingi ngapi?
Mshahara ilikuwa 120.
120 shilingi.
120. Kwa mwezi.
Kilo ya mchele ilikuwa shilingi ngapi?
Kilo ya mchele ilikuwa shilingi 300 au mia, nakumbuka, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa rahisi tu kama shilingi 150 mpaka 250. Kwa kibaba, kwa sababu kibaba ndio sio ilikuwa inatumika, hakuna kilo, ilikuwa na kibaba.
Kibaba. Hamna kilo.
Kibaba kilikuwa kinapimwa, alafu ndio unatolewa. Sasa hiyo ilikuwa shilingi 150 mpaka 250, inategemea mchele wenyewe vipi.
Ndio. Wakati huo baada ya majumba kukamilika ilikuwa mwaka gani?
Mwaka sifahamu, Kidogo nimesahau kwa sababu tena hapo tulikuja tukateuliwa wengine tena ikawa tukapewa ruhusa.
Mkaruhusiwa kurudi.
Ehe.
Na baada ya kuruhusiwa kurudi, harakati gani nyingine ulijiunga nayo ya kimaisha?
Ya ufundi ya kujenga.
Ah, kwa hiyo ukawa fundi kijiko.
Ehe, nikafundi kijiko nikajenga.
Ah,
Na ilikuwa maisha yangu yote ilikuwa napotelea michamvi, ndiko nilikuwa na muda mwingi niko michamvi.
Michamvi. Ndio, sasa labda tugusie suala moja ambalo nyeti kidogo kutokana na habari hizi za kitaifa. Kwa wakati huo Zanzibar kabla ya kuungana, wewe ulikuwa una ufahamu aina gani, yani kiasi gani kwamba labda pengine Zanzibar ilikuwa ikajitegemea kiasi fulani na tofauti ya maisha kutoka kule na sasa hivi unaionaje?
Wakati huo baada ya kushakuwa mapinduzi haikuwa na mananihi sana kutokana na Zanzibar na ilikuwa hawajaungana kipindi kirefu, lakini kutokana na maisha yalivyokuwepo ilikuwa kidogo huku ulikuwa uzito juu ya maisha, maisha yao ilikuwa zaidi bara.
Kwa hiyo ilikuwa kabla ya muungano Zanzibar ilikuwa kidogo maisha yalikuwa magumu kidogo.
Ah, kabla ya muungano ilikuwa maisha mazuri, unaona, baina ya kusha kupata yale nini muungano ndio ikawa kidogo hapo kati na kati palikuwa kidogo pazito.
Ah, kwa hiyo kama kiasi fulani Zanzibar iliumba kidogo.
Eh, iliumba.
Ah, ndio. Sawa, nahisi tumepata nusu ya historia ya maisha yako ingawa kiufupi, lakini kwa leo nahisi tuishie hapa, alafu tutakuja kukutana nawe siku nyingine, tutakutembelea nyumbani kwako.
Sawa.
Asante sana ndugu mtazamaji, nisisahau kukushukuru sana kufuatilia chaneli yetu, pia na kushauri bonyeza neno subscribe chini ya video yako, like kisha share. Nyuma ya kamera Juma Mrisho, fundi mitambo Suleiman Haji Juma, nayekurushia matangazo haya ni mimi Haji Khamis. Asante na karibu.